Upewe darasa kuliko kupinga kwamba sio Mungu. Sikia.
Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Hata kama ukipinga, haibadilishi kitu. Yesu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Hata kama ukipinga, haibadilishi kitu. Yesu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Yesu ni Mungu Baba we, habadiliki. Yesu ni Mungu Mama we, habadiliki. Ukiokoka, yeye ni Mungu. Kataa kuokoka, bado ni Mungu. Ili uokoke, upate uzima. Ukikataa kuokoka, jehanamu lazima. Yesu ni Mungu kaka we, habadiliki. Yesu ni Mungu dada we, habadiliki. Ukiokoka, yeye ni Mungu. Kataa kuokoka, yeye ni Mungu. Ili uokoke, upate uzima. Ukikataa kuokoka, jehanamu lazima. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Hata kama ukipinga, haibadilishi. Yesu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Yesu ni Mungu. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Ukubali ukatae, Yesu ni Mungu. Amini usiamini, Yesu ni Mungu. Hata kama ukipinga, haibadilishi. Yo, yo, yo. Yesu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Makofi na vigelegele kwa Bethlehemu kwaya wa kimataifa hao. Na leo kuna mafuta ataachiliwa juu yao, maana wanatuhusu. Naomba wapigie makofi mengi na vigelegele vingi. Amen. Siende mbali, leo kuna mafuta yenu. Kuna mafuta ambayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote. Maana kuna sehemu watu wanatangaza mafuta, lakini mnaachiliwa leo, yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wakisikia habari za mafuta wanaanza kuwaza viwanja vingine. Kwenye viwanja hivi kuna mafuta yashukayo juu. Kwa hiyo wewe uliyekuja hapa, kuna mafuta maalumu unapakwa na Mungu mwenyewe. Basi ni heshima yangu nimlete makamu mwenyekiti wa umoja wetu, Askofu Mkuu David Simbeye. Ana jambo la kufanya na baada ya hapo atamleta mhubiri. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya mtu mkuu wa Mungu. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya makamu mwenyekiti. Amen.
Haleluya. Haleluya makutano. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama wewe ni mwanainjili ambaye umefanikiwa kuwepo siku ya mwisho ya mkutano, pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya hayo. Haleluya.
Kwanza nimshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha tangu siku ya kwanza mkutano wetu mpaka kufikia siku ya leo. Lakini pili ni washukuru sana wachungaji wa umoja wetu kwa kujitoa kwao na kwa kusimama katika nafasi zao kuhakikisha mkutano unaenda. Katika mepesi yote na magumu yote, hawa jamaa wamesimama na hawako tayari kurudi nyuma. Mungu awabariki sana wachungaji wa Goba. Barikiwe sana. Sema amen. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya waimbaji wote, kwaya zote zilizoimba kwenye mkutano huu. Naomba wanakwaya msijisikie vibaya, kipekee sana. Kipekee sana niwashukuru wanakwaya wa kwaya Loi Kwaya. Mungu awabariki sana. Kumbe ule usemi huwa anasema hii ndio kwaya yetu ya umoja, kumbe sijakosea. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho wako hapa. Makofi kwa ajili ya Loi Kwaya.
Amen.
Ninaombea Mungu aendelee kuwainua zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, tuna wachungaji wengi ambao wametembelea hapa na muda wetu hautoshi. Nitakachofanya hapa, wale ambao ninawajua nitawainua, watapunga tu mikono pale walipo. Tuna mtumishi wa Mungu kutoka nafikiri Arusha. Mtumishi wa Mungu kutoka Arusha, hebu tupungie mikono. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Kuna mchungaji kutoka Maranatha, sijui ameketi wapi pale, huyo hapo. Amen. Mungu awabariki sana. Lakini pia kuna wachungaji wengi wako hapa. Namuona pale mchungaji Evans, punga mkono. Ehe. Nimeona Pastor Eric sijui amekaa wapi kule. Au niliona vibaya? Okay. Sasa wale wachungaji wote wa umoja wetu naomba mje msimame hapa. Mje msimame hapa. Ninge au njoni tu huku juu, njoni huku. Njoni pandeni huku, pandeni huku. We Chambogo. Mpaka nikishuka hapa ndo naacha kwa bosi wako. Haya, pita hapa mbele. Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen.
Na mwingine yuko kule. Wacha tu nimwache. Hili ndo jeshi ambalo limeandaa mkutano huu. Kwa nini usimpigie Yesu makofi jamani? Kuna yule mzee wa kanisa wa kwa mchungaji Rusasi, uko wapi? Wewe sasa ndo mchungaji kwa leo. Kimbia haraka njoo hapa mbele. Jamani, hawa watu ni waache tu wapunge mkono bila hata kusema haleluya. Wasemete, yani hata kama namna gani. Kifupi kabisa, utaje tu jina lako. Mimi hapa naitwa Bishop David Simbeye, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ruhama Tanzania. Nimeoa na mke mmoja na watoto watatu. Mke wangu hajaja hapa, yuko nyumbani huko, ana majukumu fulani, ana mgonjwa hapo nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na katibu wetu hapa, naomba katibu wapungie watu mkono na waambie unaitwa nani. Chap chap.
Makofi na vigelegele kwa MC. Majina yangu mchungaji kwa mti David Mganga, nimeoa na mke na watoto. Naomba mke wangu atupungie mkono, maana viti vimekuwa vichache huko. Mungu amenipa mrembo. Makofi mengi kwa mrembo.
Asante sana. Karibu.
Haleluya tena.
Amen.
Naitwa Apostle John Nengala wa kanisa ya Maranatha Christian Center, tuko Kimara King'ong'o. Naomba mke wangu apunge mkono pale alipo, nimekuja na mke wangu, amen. Ambaye hajaja naye basi hivyo tena itakuwaje? Haleluya. Mungu awabariki sana.
Nengala, tutaenda kuzungumza vizuri tukitoka hapo chini.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa James Nzunda Simbeye, niko Matosa na mke wangu ameenda Kibaha kwa ajili ya kumtembelea mtoto shule.
Kumbe na wewe,
Kwa hiyo mke wangu ni Muhaya wa Bukoba, ni mzuri sana. Mungu awabariki sana.
kumbe tuko wengi eh?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wao wanaitwa Mwashamu Chambogo. Mwashamu Chambogo, niko hapo Temboni EGT, na mke mmoja na wajukuu 7.
Mwashamba baba mchungaji Chambogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Eric Mwapa. Mimi ninatumika kanisa la Hope for All Nations ama Hofan. Askofu wangu mkuu Bishop Dr. Charles Jangalason, na hapa niko na mama yangu. Lakini pia mimi ni baba wa watoto 7. Ndio.
Safi.
Mimi nimefanya injili vizuri. Lakini pia nina mjukuu mmoja. Ninapata heshima kwa Mungu hivyo. Asante sana. Mungu abariki. Karibuni Kinyerezi, nipo Kinyerezi.
Mungu akubariki sana. Amina. Chap chap.
Haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Respicius Alfred Mshumbusi, ninatumika chini ya madhabahu ya Maranatha Faith Assembly, chini ya baba yangu Jeremiah Rukiko, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Mchungaji David Peter na nimeoa na natokea kanisa la Ushindi Revival Ministry International ambalo linaongozwa na Askofu Daniel Kongo. Tuko huko Kulangwa, ukishuka kituo cha Kanibai basi kwa nipelekeni kanisani kwa Askofu Kongo unafika. Karibuni sana.
Asante. Unaitwa David kama mimi eh?
Yeah.
Aya, nani? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jimmy Manjeka, ni mzee wa kanisa la Kulangwa EAGT. Namwakilisha hapa mchungaji Michael Lusasi, kwa leo hayupo hapa, na kanisa letu liko karibu kabisa na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapo tu nyuma ya mwembe ule pale, kanisa letu liko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nachukua nafasi hii kwa muda mfupi sana kukualika kesho hapo. Tutakuwa na semina hapo kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Nisichukue muda mrefu sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Na huyu mhubiri wetu hapa kwenye viwanja hivi ndiye atakayekuwa anaendesha semina hapo kama nitakuwa niko sawa sawa. Sasa mimi nimejitambulisha kama makamu wa mwenyekiti wa umoja wetu, lakini tunaye mwenyekiti wetu anaitwa Bishop Dr. Charles Jangasoni. Ilikuwa tuwe naye hapa lakini amepata safari. Na naomba kwa niaba yake Mama Bishop usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Mimi nimesimama kumwakilisha Bishop Charles Jangason. Mimi ni mama mchungaji na mchungaji msaidizi. Tuko kanisa la Hope for All Nations, Hofan Tegetai Center. Karibuni sana, tunawapenda. Amen.
Ubarikiwe. Hebu pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana hawa makamanda. Haleluya. Haleluya. Hebu simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Leo hata kuomba siombe, atakuja kuomba mwenyewe mhubiri. Sema amina. Sema amina. Kwa heshima kubwa makofi kwa mtumishi wa Bwana anapoitembea madhabahu. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Wanainjili mko wapi? Mshangilie Bwana Yesu wanainjili. Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Njoo hapa, njoo hapa. Sema amina. Wacha nimtendee haki, au sio eh? Mheshimiwa, leo umepigilia uongo mbaya. Leo chukua picha bwana, chukua picha hiyo. Umepigilia, sio mchezo. Ninaamini hayo mafuta atakayotoka hapo sio mchezo leo. Makofi kwake mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana kwa moyo huo wa kujitoa. Umepiga siku zote 5. Ubarikiwe sana.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyu ni Yesu. Bila Yesu mimi tungekutana na wewe hata shikamoo usingenipa.
Ndio.
Bila Yesu. Haleluya!
Amen.
Watumishi wa Mungu tukae. Watumishi wa Mungu niwatie, ngoja kwanza nawatia moyo watumishi wenzangu. Niwatie moyo watumishi wa Mungu. Hii kazi tunayoifanya hii sasa ndio ya kumkumbusha Mungu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Yaani unapoomba ambaye nilifanya kazi sehemu fulani, nilihubiri, nilitoa mchango.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku hizi watu washafilisika, eti akiwa kwenye maombi eti anamkumbusha Mungu eti maandiko yake. Mungu kumbuka ulisema ombeni. Yaani Mungu asahau neno lake. Yaani Mungu yaani asahau neno lake, wewe mkumbushe. Dorcas anakufa, mtumishi wa Bwana anafika, hawakumkumbusha neno la Mungu, walimwambia Mungu hata hii maiki alinunua Dorcas na hili alifanya Dorcas. Matendo mema hayo ndio ya kumkumbusha Mungu uliyoyafanya.
Jesus.
Sasa watu washachoka, wanamkumbusha Mungu maandiko yake. Kumbuka Mungu ulisema. Mungu asahau neno lake. Huna cha kumkumbusha, ndio maana umeamua kujificha kwenye maandiko. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huna cha kumkumbusha. Watu wamekaa hapa siku 5, watakosa la kumkumbusha Mungu. Kumbuka na matumo. Kuanzia leo ukitaka kumuomba Mungu hakikisha una matendo mema ya kumkumbusha.
Jesus.
Mtafute Hezekia, anaambiwa atakufa. Mungu amemtuma nabii, nabii anamwambia Mungu amesema lazima ufe.
Yes.
Akageuka ukutani, hakuna akili andiko hata moja. Mungu umesema nitaishi, sitakufa, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Akaambia Mungu, kumbuka niliyoyatenda.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata waimbaji mnayo ya kumkumbusha Mungu.
Ndio.
Tumeona hapa Loikwaya wameambia tuwapigie makofi, siku 5 wamekuwepo na sisi. Sasa hayo unapokuwa na mahitaji, hayo ndiyo mambo ya kumkumbusha Mungu kwamba nilikwenda kukutumikia hata kwenye mazingira magumu, na hela yangu ya kula nikaifanya nauli.
Hallelujah.
Bwana naomba unikumbuke.
Ndio.
Usije ukakuta nishaanza kuhubiri wewe unasubiri.
Nikalipa kwenye gari.
Ah, kumbe tangia siku ya kwanza sijasema majina yangu.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Joseph Mchiwa Mkwawi Mtuka Sorodia Subajira Ng'ambaku. Ni mchungaji, natumika chini ya mwavuli wa EAGT.
Yeah, yeah. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tulivyojikusanya wachungaji tukaambia hizi dini hizi hebu tuziweke pembeni kwanza, tumtafute mwanaume Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus.
Haleluya!
Amen.
Tukavunja hivi viukuta, tukavivunja, tukavivunja, tukavivunja. Tuko hapo tunaitwa watumishi wa Mungu, umoja wa wachungaji. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwani kuna nini? Hiyo maiki hainitaki, itataka tu irekebishe, nirejeshe mtu. Haleluya! Haleluya! Ah, mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu mambo yanafanyaje? Yanaenda. Ukiwa na Yesu na uhakika yanaenda. Nimefika hapa Dar es Salaam, nilikuwa nauza kahawa, natembea na moto kaa kibwengo. Kuna kipindi mpaka masikini alikuwa ananicheka. Hakuna kitu kibaya unakuwa masikini mpaka masikini anakucheka. Haleluya! Ng'ang'ana kwenye mstari wa Yesu Kristo, usitoke hapo. We, hiyo maiki mpe ashughulikie mwenyewe, wewe na kusubiri huku umebeba kila kitu unacho wewe. Njoo huku tusome neno la Mungu.
Yes.
Yeah.
Mimi nataka hii sio nitaka. Njoo huku tusome neno la Mungu.
Yes.
Leo tuna amefufuka kama alivyosema. Amefufuka kama alivyosema. Lakini nitaanza kusoma kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza, sura ya 14, samahani, mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nisomee.
Ayubu
14 sura mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu
14.
14 1 2. Nataka tuzungumze.
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Inatosha. Luka 24 1 hadi 9, lakini naomba usome mstari wa 5 na wa 6. Luka 24 sura mstari wa kwanza hadi wa 9, ila naomba unisomee wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Kwa nini lakini mbona watu mmekuwa hamsikii? Huo ni ugomvi. Unamtafutaje aliye hai kwenye maiti?
Hayupo hapa, amefufuka.
Hayupo. Itakiwa waongeze na vibao mbele. Amefufuka, nendeni huko.
Kumbukeni aliyoyasema,
Msirudie kutafuta aliye hai kwenye maiti.
kumbukeni aliyoyasema nanyi alipokuwa akaliko.
Kumbukeni alisema mwenyewe, yuko hapa aliposema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwani nikisema hivi nitakuwa nimekosea? Hili ndilo neno la Mungu.
Amen.
Hili ndilo neno la Mungu. Hili nililosoma neno la Mungu. Ayubu anamtazama mwanadamu. Nisikilize dakika 5, nataka nimchambue huyu mwanadamu, huyu mwanadamu na kiburi chake cha uzima. Biblia inasema hivi, nataka kuzungumza na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, na kama hujazaliwa na mwanamke ondoka. Angalia kwanza niwaone ambao hawajazaliwa na mwanamke. Jeuri yote kumbe wamezaliwa na mwanamke. Alafu utashangaa, utaambia unakuwa kama mwanamke. Utasikia wanakuambia una akili kama ya mwanamke. Hata utakosaje na akili ya mwanamke wakati kumbe ndo amekuzaa? Na Mungu mwenyewe amethibitisha, anasema siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Mungu anaongea na Ayubu. Mungu anamwambia Ayubu, nataka tuzungumze na mwanadamu. Ayubu anamwambia Mungu, wanadamu wengi, kuna wazungu, si wagogo, Wazalamu, sasa yupi? Akaambia tulia, tutawakamata wote kwa pamoja dunia nzima. Neno moja tu. Akaambia andika siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kila mtu tumemkamata hapo, inamhusu maadamu umezaliwa na mwanamke. Biblia inasema siku zako za kuishi ni chache, tena zimejaa shida. Vichache tu visiku, alafu una kiburi. Visiku vichache, vichache, vitumie basi kwa uzuri. Jamani, hata hela ikiwa chache si unaitumia kwa akili? Hata visiku vichache wewe unataka kuvitumia kwa akili. Visiku hivyo hivyo vichache. Ukimwi umo umo, nao unataka uvipunguze, wachawi umo umo. Vichache tena imejaa shida. Chache. Siku nasema mwanadamu ni kama maua, anachanua, anapendeza, alafu yanakauka. Kiburi unakitoa wapi? Haleluya.
Hasa siku ni chache, tutaachaje kukwambia habari za Yesu uokoke? Hatuachi kwa sababu tushagundua siku ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Tumegundua siku ni chache, ndio maana tunakufuata kokote ulipo, tunafika. Haleluya. Hatukai. Angalia huyo, si Temboni, si katoka wapi, sijui shuka kwa Kanjibai, sijui hapo nyuma, sijui wapi. Wote wamegundua hawa wanadamu visiku vyao vichache, tuwafuate, tuwaambie habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuwaambie kwamba Yesu anaokoa, tuwaambie kwamba Yesu anaponya, tuwaambie waache dhambi. Hata kama unaipenda dhambi, lazima waache dhambi. Hata kama unaipenda dhambi, tutakwambia dhambi ni mbaya. Dhambi hata uipake mafuta vipi, dhambi hata uipeleke saluni ukaiweka na ukaiweka ukaibadili na jina, bado itabaki kuwa dhambi mbaya. Kwa nini ni mbaya? Kwa nini dhambi inaitwa mbaya? Ungekuwa ugali unatupa unasonga mwingine, sio mbaya huo. Ungekuwa unga unamwaga. Dhambi ni mbaya kwa sababu inakutenganisha wewe na Mungu. Hapo ndipo ubaya upo, inakutenganisha na aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ashukuriwe Mungu. Alipoona siku ni chache, akamtuma mwanaume Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akasema kawaokoe hawa watu, siku ni chache watateseka. Wanaheri walioliamini jina la Yesu, wanaheri waliokimbilia kwa Yesu, wanaheri waliojisalimisha kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usalama wa maisha yako uko ndani ya Yesu, sio ndani ya dini. Dini ina huruma, alafu dini ina huruma, huruma ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kweli kama Biblia maandiko yanakataa, halafu dini kwa kukuhurumia inakuja inakwambia kunywa kidogo lakini usilewe. Yaani sumu uionje kidogo, hautakufa. Aya, dini imemuhurumia, kunywa kidogo lakini usilewe, kanywa mpaka kajinyea. Haleluya! Haleluya! Inazinena habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema yeye ni njia, kweli na uzima. Amekuja ili akuokoe. Yesu alimwambia mtu mmoja aache dhambi mbaya. Yule mtu akamchukia. Alikuwa Yohana Mbatizaji, akamwambia acha dhambi, watu wakamchukia Yohana. Kuna mtoto mmoja siku moja kacheza mbele ya mfalme, akaambiwa, oh, mfalme akafurahi akasema omba zawadi yoyote. Huyu mtoto alivurugwa kweli. Yaani bora angemuomba Yohana mzima mzima, hata amwambie nipe Yohana anioe. Mwambie naomba kichwa. Kichwa cha Yohana ndani ya siku 3 kinatoa wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi atetee dhambi. Kwamba Yohana amenionya, ngoja nimwambie mwanangu aombe kichwa lake akatwe ili injili isihubiriwe. Akashangaa Yohana ameondoka, wameibuka wachungaji hawa. Injili imebaki pale pale, inaendelea kuhubiriwa hata kama Yohana hayupo. Wapo wachungaji wanazinena habari za Yesu hata kama Yohana hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa watu wakanuna, wakanuna, wakasema hapa dawa ni kumkamata huyu Yesu. Mpaka walianza kuvurugwa. Yesu ameingia akaanza kukokota wale watu wote maarufu, kina Zakayo na kitambi chake Na utajiri wake, anapanda kwenye mkuyu, shida kumuona Yesu. Mfalme anasema huyu Zakayo mjinga nini? Si angekuja anione mimi? Tayari akaanza kukokota kila anapoenda. Anashangaa mtu alikuwa na mchepuko. Nilihubiria mchepuko wa mtu mmoja siku moja ukaokoka, akachukia. Akawaambia watu wa bodaboda, gongeni huyu mhubiri mpaka afe. Ambia ameninyang'anya tonge mdomoni. Yule mchepuko amenunulia gari. Yeye amemhubiria ameokoka. Nikamwambia mama, hata nikifa mimi ni kazi bure, kwa sababu mimi sio mwenye injili. Mwenye injili yake alikufa akafufuka, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Nikamwambia mama, ukiniua mimi wewe mwenyewe usishangae kesho ni mhubiri. Waulize wote waliopinga injili ndio wahubiri wa leo.
Hapo sasa.
Juzi nilikwambia kwamba mimi pale kijijini niliwekwa kwa ajili ya kurudisha nyuma wanaookoka, na nilikuwa nalipwa. Kipindi hicho naitwa sikujua. Alipewa kwa mkutano kama unakaa kule nyuma. Na ndio maana watu wanaokaa nyuma bado nakuaga na mashakashaka nao na mimi. Kama nakosea watanisamehe, ila kwa sababu niliitumikia hiyo kazi muda mrefu, ukiwa nyuma unaona kila kitu kinachoendelea.
Kama
Kaifanya ile kazi kwa uaminifu sana. Sasa siku moja wakati niko kwenye mkutano kama huu, niko naangalia mhubiri anaendelea hata hajamaliza, nimenyosha mkono. Wakasema sikujua vipi, nikitoka kule najiongoza mwenyewe sala ya toba. Wewe unapewa na lifti sala ya toba, eti sema Yesu nisamee. Mimi sikupewa lifti. Niko huko natoka, natubu dhambi zangu zote, kuanzia leo naacha uzinzi, ulevi.
ndio.
Na watu wakasema huyu asije akawa anataka kuleta fujo. Wapi? Wakashangaa chini nimedondoka na machozi yananitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo ndio Yesu, anamkamata hata yule anayepinga pinga. Leo sisi tunajua wewe ni mhubiri wa kesho. Woo! Kuna mtu mmoja ana hela yake, wakati naanza kanisa la mabati hapo, akaanza vita. Piga vita kweli, washirika wakasema, baba tumuombee afe. Nikamwambia nimuombee afe wakati mzee wangu wa kanisa kesho huyu afe? Katika watu ambao hataki kufa au huyu, wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe. Piga maombi siku moja mtoto wake kaminywa usiku kwenye mkesha. Ashangaa anakuja huyo na kitambi chake. Bwana vipi umekosea? Njamba muda wewe mchungaji, mwanangu anakufa, mchungaji mwanangu anakufa. Hata sijakemea nikamwambia toka, pepo ikayeyuka. Akasema mchungaji, haya mambo mnafanyaje fanyaje? Nikamwambia wewe mwenyewe kuwepo hapa ni kwa sababu ya haya maombi. Wiki inayofuata akaleta mifuko miwili ya simenti ambayo utanyoka tu. Sasa hivi kawaambia wafanyakazi wake na watoto, msali hapa nyinyi, subiri subiri. Haleluya! Huyo ndio Yesu anayetenda miujiza, asiyeshindwa na jambo lolote. Kazi yako ni kuamini, kazi ya Yesu ni kukutendea. Kazi yako ni kuamini, kazi ya Yesu ni kukufungua. Amini leo. Zamani ujue, wakati wanaanza hubiri baba zangu nyewe wenye umri mkubwa mlizo, wakati mmeanza kuhubiri walikuwa wanawadharau kweli, mnapiga kelele, wamechoka hao. Siku hizi hakuna anayesema tumechoka. Bwana apewe sifa, kwa sababu miaka hiyo ndio uchumi mwenyewe mgumu. Suruali ya mhubiri ukiangalia mwenyewe unasema kweli. Kwa akawa anajua hawa wamechoka. Sasa siku hizi hawana la kusema. Utasemaje wamechoka wakati kuna magari yamepaki? Unaanzaje kusema? Bwana Yesu asifiwe. Yaani utafika mahali utazungumza yote yataisha, kiburi chako cha uzima kitaisha. Bado Yesu anaokoa, bado Yesu anaponya, bado Yesu anabadilisha, bado Yesu ni Bwana. Sasa wakaona kupeleka kwenye ujumbe, amefufuka kama alivyosema. Walivyoona anakokota kijiji, Biblia inasema wakakaa kikao, wakasema hapa tumeshapoteza, hapa dawa tummalize tu, hakuna namna, hakuna namna.
Wakasema inakuwaje? Sasa utawaambia watu nini? Utaongopa nini? Zakayo amemfuata, Lazaro amefufuka. Sasa utaongopa nini? Juzi walikuwa na njaa, wako uwanjani, wako 5,000, visamaki viwili kawalisha. Sasa tutaongopa nini? Kaenda hekaluni, kaleta ubabe, kapindua meza za wafanyabiashara, hakuna aliyeongea. Sasa tutamwambia nini? Kama ni ubabe, yeye mbabe zaidi yetu. Tena anafanya ubabe huku anaponya. Tutawaambia nini? Wakasema huyu dawa moja tu ni kuua. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkamata, Biblia inasema wakapeleka msalabani. Juzi nilikwambia, na hii wasiogope kusema, hapa Dar es Salaam sio kila nyumba unayoiona ukafikiri ndani wanakula ugali. Kuna nyumba zingine ndani wanakula damu za watu, kwa sababu ni nyumba za wachawi. Sasa nikajuzi nikakwambia hivi, sio kila penye msalaba panafaa kuabudu. Yaani unataka hiyo naongea, kwa sababu msalaba unaookoa ni wa mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo peke yake. Wakati anasulubiwa kulikuwa na misalaba mitatu, muhuni mmoja mkono wa kulia, muhuni mwingine mkono wa kushoto, wahuni tu wale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao nao wakawekewa msalaba, ila misalaba yao ikashuka chini kidogo, halafu wa mwanaume ukapandisha. Na leo nataka nikwambie kwa nini msalaba wa Yesu waliuweka juu kuliko misalaba yote. Leo nitakwambia kama ulikuwa hujui. Sio waliuweka ule kwa sababu ni wa Yesu. Walikuwa na nia moja, wanawake, watoto, wazee, vijana, wote waone kwa macho yao kwamba wakifika mtaani waanze kuambia watu Yesu kwisha habari yake. Mwambie sijasimuliwa, nimemwona amekauka juu pale juu. Hilo ndio walikuwa wanalenga, kwamba mji mzima uone.
Walikuwa wanafuta
Wakishaona wajue tayari tuliyekuwa tunamfuata hayupo tena. Na kweli wakaona. Bwana apewe sifa. Mji wote ukaona amesulubiwa. Mtu mmoja akaambia hakusulubiwa, ila alipaa kwenda mbinguni. Nikamwambia tuachane ya kusulubiwa. Sasa kama kapaa, kwa nini simfuate mtu ambaye anapaa bila mabawa ili siku ya mwisho na mimi nipawe bila mabawa? Haleluya! Nikamwambia hiyo ya kusulubiwa kama hutaki tuweke pembeni. Unasema amepaa, yuko wapi? Anasema mbinguni. Nimwache huyo sasa, mimi nataka kwenda wapi? Hizi vurugu zote na sasa nataka kwenda mbinguni. Haleluya! Haleluya! Walivyomsulubisha wakajua wamemaliza kazi. Kuna muhuni mmoja, kuna mtu mmoja alisema huwezi kusema umeokoka duniani. Nikasema unategemea unamfuata nani? Inategemea unamfuata nani? Miaka fulani wakati nimekuja Dar es Salaam, kitanda changu cha kwanza nilitengeneza Manzese. Watumishi mnisikia hapo. Manzese sisi kwa sisi. Fundi akaniharibia kitanda. Nilivyoharibiwa kitanda nikakiweka ndani siku miaka mitatu nalala chini. Ukija mgeni ukiniambia Joseph vipi? Naambia mafundi hawana akili. Wameniharibia kitanda. Nilikuwa nikipita barabarani nikimuona fundi tu najisikia kichefuchefu. Mwaka wa kwanza nalala chini, wa pili, wa tatu akaja mtu mmoja. Haleluya! Jana tuliongea juu ya mshauri wa ajabu, anahitaji akushauri namna unavyoabudu, akushauri kwenye maisha yako. Akaja mtu mmoja akamwambia, Jose, kwa nini mbona nasikia unalala chini? Nikamwambia acha, mafundi wa Dar es Salaam hawana akili, wameniharibia kitanda. Akaambia fundi aloharibu kitanda ni huyu, badili fundi. Nikamwambia unasemaje? Ambia badili fundi. Nikamwambia rudia tena. Ambia badili. Kwani nilienda mbali? Pembeni tu. Yule alioniharibia ni pembeni. Alitengeneza kitanda mpaka niko njiani nashangilia mwenyewe. Kwa hiyo ukisema hamna kuokoka duniani, badili fundi, unayemfuata haokoi. Ndio maana unasema hakuna kuokoka duniani. Badili fundi, yupo Yesu anaokoa. Badilisha fundi, badilisha fundi. Unaanza Eti hakuna kuokoka duniani. Badilisha fundi. Kuna fundi anapenda kuokoa kuliko jambo lolote. Amekuja kuokoa, anapenda kuokoa, anafurahi kuokoa. Badilisha fundi. Sasa unang'ang'ana na fundi, fundi mwenyewe umerisi kutoka kwa babu, tafuta wa kwako. Haleluya. Sasa wakati wako pale msalabani, yani pale msalabani, mimi nikisoma ile habari ya pale msalabani nikasema nitajipendekeza kwa Yesu maisha yangu yote. Wako pale muhuni mmoja wa mkono wa kushoto akaambia, kaangalia juu akamuona Yesu akasema, ha, kumbe ni wewe. Wewe ulikuwa unapita pita humo unafufua watu, sijui unaponya mara sijui nini nini. Sasa mbona umebanikwa tu huko umenyamaza? Si ushuke utushushe na sisi. Yaani muda wote tunate wewe. Muhuni wa mkono wa kulia akaambia, funga domo lako. We chizini. Akaambia, mimi na wewe tunajua tunachokifanya. Kwa mji huu wa Kulango wanatujua kwamba sisi ni wabakaji, sisi ni wezi, yani kila dhambi wanajua. Je, huyo unayemsema hivyo ulishamuona kachukua mchepuko wa watu? Akasema, ah, sasa unaongea nini? Ulishamuona bana analewa? Ah, sasa unalopoka nini? Sisi tunalipwa yale tuliyoyatenda. Je, huyo umekosa kuongea subira uniseme mimi? Huyo mimi tangia nimekuwepo hapa na vurugu zangu zote nilizozifanya sijawahi muona akitenda dhambi. Akanyamaza. Akafikiri Yesu atasema, anashangaa Yesu amenyamaza tu kimya. Akaona hapa nikileta masiara anakufa kibudu. Na kumtetea kote huku bado. We mtetee tu Yesu mdomoni, bila kumfuata unakufa kibudu. Bwana Yesu asifiwe. We mtetee tu mdomoni mwako bila kumfuata moyoni bado. Jamaa kaangalia kaona hapa, akasema, bwana mkubwa, nikumbuke kwenye ufalme wako. Hapo amechokoza nyuki. Mwanaume akasema, leo sio kesho, leo hii utakuwa nami paradiso. Leo sio kesho, wokovu ni leo, kuponywa ni leo, kubarikiwa ni leo, sio kesho. Yesu ni wa leo, leo, leo. Akasema leo. Sasa huyo mtu wa kumtilia mashaka ambaye anampa muhuni lifti za hiyo hiyo, muhuni hata kubatizwa wala mafundisho ya awali hajapewa. Bwana mkubwa ashasema leo. Yesu kukusamehe hahitaji kukaa kamati, kwamba tukae kamati ili tumsamehe mtu, haipo. Yesu kukusamehe hahitaji viongozi wa dini wakae wakujadili wakupandishe eti ndio wakusamehe, hamna. Akamwambia leo kuna watu mpaka yule bwana anakufa walishamhukumu moja kwa moja, na siku hiyo wakimkuta mbinguni sio watafanyaje? Mpaka wakati anatubu, kwa sababu pameandikwa, pasingoandikwa tusingejua kama lilitubu lile jambo. Bwana apewe sifa. Nikasema Bwana nikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia leo hii, leo utakuwa pamoja nami paradiso. Yule wa pili naye baada ya dandie, Mungu wangu jamani, Waswahili wanamsemo sikio la kufa kweli alisikii dawa. Kweli uko na Mwokozi pale mpaka sisi tunakuja tunang'ang'ana, wewe unaondoka hivi hivi mzima mzima. Kweli unaabudu, sadaka unatoa, na kwaya unaimba, na ibada unafanya, halafu uondoke kibudu kweli? Mdomo unao. Na yule jamaa mdomo tu ulimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja sasa hivi nimekutana na gari moja limeandikwa hivi, nguvu huna, hela huna, hata mkwala. Sasa nikawa nalitafakari, huu mkwala una maana gani? Nikaona huyu jamaa pale msalabani yule alipiga mkwala ukamsaidia, mdomo tu. Hakufanya ibada, hakufanya nini, mdomo ule mkwala tu ukamsaidia, akaenda mbinguni. Sauti, haleluya, sauti akaita. Nataka nikumalizie sehemu moja hivi. Mwanaume nisikilize tena, nisikilize, nataka nikumalizie kitu cha muhimu. Haleluya! Kumbe sauti inafaa. Sauti inaweza ikaacha tukabarikiwa. Sauti tu. Sauti inaweza ikaacha tukaponywa. Hata Bartimayo kipofu alipiga mkwala tu akapata kuona macho, mkwala tu. Sasa mnashindwa nini?
Alikuwa hana macho yule, hata mswaki sijui alipiga, mkwala wa sauti. Wengi wakamkatisha tamaa, akasema piga ua sinyamazi. Kwa sababu nilichobakiwa nacho hapa ni sauti, sina hela, sina macho. Sasa hata ino waizuie. Walivyomwambia nyamaza kimya, alikuwa ameweka gia namba 1. Halafu nawaambia hii habari hii ya kuweka gia, kesho nitakuwa naizungumza pale hapo kulangu hapo. Kesho Bartimayo, ya. Bartimayo alipopiga gia namba 1, wakamwambia unapiga kelele, akaweka namba 2. Akamwambia kelele. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ndo washirika wa leo, unafikiri Yesu angepita? Unajua angesemaje? Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Kweli upendo umepoa kanisani. Na hali yangu hii bado unasema. Bartimayo akasema mimi simlalamiki mwanadamu, napiga gia namba 3. Alipopiga gia namba 3, msafara wa Yesu ukasimama. Kwa mara ya kwanza mtu anausimamisha msafara wa Yesu kupitia sauti. Akamwambia mwambie aje. Yesu anakuita, anakuita, anakuita Yesu. Anasema njoo, fanya haraka uje, fanya haraka uje. Njoo. Kuna mwimbaji mmoja kaimba toroka uje. Kuna mgali mwingine nao niliuaulo hata sikuuelewa. Umeandikwa toroka uje, usije na mabegi. Huu sio. Yesu anaita njoo na mizigo yako akutue. Sasa yenyewe toroka uje usije na begi. Mwachie nani? Yesu anaita njoo na mizigo yako na begi lako la dhambi akupumzishe. Sasa nisikilize. Shida, yani alokuwa Yesu alikuwa na kazi moja, alitaka aende kuzimu. Yesu alikuwa anahitaji kwenda kuzimu. Yaani mambo yote alikuwa anataka kwenda huko. Akaona nikipotea hapa ghafla watakesha wanachimba hapa. Akasema sharti nife. Wazike wao wakijua niko hapa kaburini, kumbe siku nyingi wenzao sipo, niko chini huko. Nikiyeyuka hapa akina Petro wangeazima koleo, wangechimba mpaka wakome. Sasa walivyoweka jiwe na kapafyumu na sanda, wakajua basi. Ukiwauliza yuko wapi, anasema yuko hapa tu, hapa juu juu. Kumbe amezama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yesu kwetu sisi amezama, yuko moyoni, hayuko hapa juu juu mdomoni, yuko moyoni, amezama, amepumzika. Biblia inasema akaenda kuzimu, akatembeza mkongoto, akatembeza mkongoto, akatembeza mkongoto wa kutisha, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mauti, na kuja kumalizia. Sasa anataka atoke. Ashamaliza kazi. Unajua saa nyingine ukishamaliza kazi ndio unajua he, kumbe mtihani hapa. Anakuja funguo nayo, anaangalia kuna kaburi, kuna jiwe, kuna sanda. Sasa hii nini sasa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Akaiambia sanda, unanijua? Akaambia nakujua sana. Mimi nani? Akaambia wewe ni Mungu. Hauwezi ukataja Mungu bila kumsujudia. Akaambia nisujudie, ikajiviringisha yenyewe. Muulize Lazaro wakati anafufuliwa, Yesu aliambia mfungueni sanda. Yesu alifunguliwa na nani? Hakuna mahali ambapo mfungueni sanda. Yenyewe ilivyojua ni Mungu ikajiviringisha. Ikakaa pembeni ikasujudu. Haleluya! Sasa mwanaume anataka kutoka, anakutana na jiwe. Lile jiwe sio la kitoto. Jiwe hasa. Mwanaume akaliuliza jiwe, unanijua? Jiwe likasema mimi na wewe ni marafiki damu damu. Yesu akamwambia tulikutana wapi? Akasema oho, umesahau. Siku moja ulikuwa na njaa, muhuni shetani alitaka unigeuze niwe mkate, niwe laini na mimi napenda kuwa mgumu. Ukakataa kunigeuza kuwa mkate. Pale ndipo urafiki wa mimi na wewe ulipoanzia. Uliniponya ili nisiwe laini, napenda kuwa mgumu. Haleluya! Shetani hana adabu. Unafikiri Yesu angegeuza jiwe kuwa mkate, ile Mwanza wangejengea nini? Mikate yote yale mawe. Hana akili shetani. Hana akili. Nani wapi? Na wapi mtu angekubali Yesu kuligeuza lile jiwe mkate? Mawe yote ni mkate sasa hivi. Sasa Mwanza wangejengea nini? Kwa jiwe likaambia, na jiwe linapenda kuwa gumu, ndio maana hata ukililoweka kwenye maji miaka 100 lenyewe gumu tu. Sasa nikaambia, yani siku ile yule muhuni nilikuwa naomba tu usinigeuze. Ungekuwa mimi laini. Watu sio wanasemaga kiboko ya mkate chai. Na kweli. Sasa jiwe ndio hivyo likasema ulinisaidia. Kwa mimi na wewe rafiki. Akamwambia kumbe ni hilo. Halafu wewe ni Mungu. Anambia kwa hiyo nisujudie. Sasa utamsujudia, si lazima usogee kidogo. Nikasema haina shida.
Haina shida. Nikamwambia bwana mkubwa pita. Haleluya! Haleluya! Sasa mwanaume ametoka amejaa nguvu na utukufu. Amejaa kuokoa, amejaa kuponya, amejaa mamlaka yote. Halafu anakutana na walinzi wana bunduki. Halafu huwa ustuki. Nguo zake waligawa, ile kanzu nzuri walipigia kula. Kwa walimzika na sanda tu. Ingekuwa Wahaya wanazika na saa, useme walikuwa wanalinda zile saa na zile dhahabu. Walimzika na sanda. Unalinda na askari, sio mgambo, sio na kirungu, na bunduki. Usituki kwamba hivi maiti na nini mpaka ilindwe na bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba hata maiti yake bado ilikuwa na thamani kubwa sana, ikalindwa na bunduki na maaskari, sio mgambo. Sasa wakati anatoka, Biblia inasema kwa mara ya kwanza, acha hii nusu kaputi umeipata sasa hivi. Nusu kaputi iko tangia enzi zile. Yesu anatoka, askari wote wakapigwa nusu kaputi. Mitumbo juu. Mwanaume anatoka na utukufu. Chali kimya. Mwanaume akatoka bunduki kule. Mwanaume alivyotoka, wanakuja kustuka baadaye, kaburi liko wazi, sanda iko pale pale. Yaani hata haijasogezwa kila kitu. Wakaambia tunasemaje? Mmoja akasema hamna cha kusema, aka kajamaa kamefufuka tu, huo ndio ukweli. Akasema bosi wetu tunamwambieje? Hapo ndipo rushwa ilipoanzia kwa maaskari kwa mara ya kwanza. Soma vizuri pale. Bosi wao anasema kasemeni wamemuiba. Halafu mimi wale nitamalizana nao. Swali la kujiuliza, watu wakija kumuiba Yesu, bunduki hautumii hata risasi moja kwamba imetumika uitolee maelezo. Mimi nishawahi kuwa mlinzi wa kampuni. Ukitoa maelezo ya kuibiwa lazima uangalie risasi ilitumika. Hata risasi zote zimejaa fulu. Halafu ndio maana akaambia nyie semeni. Bwana Yesu asifiwe. Semeni wamemuiba, lakini wale jamaa wana siri yote kwamba wanaibaje maiti alafu tusimfyatulie Petro risasi? Mbona bunduki zipo? Sasa nakumalizia hivi. Kosa walilofanya, kumbuka wakati Yesu anafufuka, wapende, ilikuwa Pasaka. Pasaka haijaanza kwa sababu Yesu amefufuka. Pasaka ilikuwepo miaka hiyo, ilikuwa Pasaka, na wale askari wamepewa hela, siku tatu hawapo, wako makaburini. Sasa mtu alikuwa analinda makaburi, makaburi si yanakaa porini, alafu anarudi na hela kwa mke wake, unafahamu siasa. Alafu sikukuu, baba nani vipi kwenye kulinda maiti, atulia kwanza niingie. Anaweka mihela. Hey, wewe kulinda tu maiti ndo mihela yote? Amba tulia wewe, acha ngoja kwanza. Hata hii mihela ya nini? Anaambia sikiliza. Askari huyo anamnongonezea mke wake hapa. Amefufuka. Siri imetoka, siri imetoka, siri imetoka. Na ukitaka siri isiwe siri, mwambie mwanamke. Alafu siku ya sikukuu, alafu umempa hela, si akaenda bombani kwenye foleni, na mwanamke akiwa na hela hapati shida. Akamwambia mwenzio, wewe nipishe hapo, mimi nichote nitakulipa. He, wewe mume wako alikuwa analinda maiti, unapata wapi hela? Akamwambia uliza uambiwe wewe. Sikukuu hii mimi nakula pilau kila kitu. Baba nani kaja na mihela hivi hivi kwenye kulinda maiti. Ambaye wewe usilolijua ni usiku wa giza. Unanipisha unipishe 10,000 hapo. Amba mwenzangu mwachieni akinge. Sasa wakati anakinga bwana, kwani imekuwaje? Usimwambie mtu lakini kamefufuka bwana kama kalivyosema. Oh, siri imetembea, siri imevuja, siri imevuja. Sasa kosa walilofanya kwenye ile siri kuvuja, wakaniambia mimi na mimi situnzi siri, nasema amefufuka kama alivyosema, amefufuka, hayumo kaburini, amefufuka. Sasa kama siri utakaa nayo wewe, mimi sikai, kaseme bora, kwani kama mbwai mbwai, hakuna kukaa na siri. Amefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amejaa nguvu na uweza na mamlaka. Tusimame. Kamuda tu waka. Hey, hey. Haleluya! Nisikilize nikwambie, ukitaka kupata hivi vitu adimu hivi, hebu hudhuria mikutano ya umoja. Unakosa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu hawa nataka nikwambie wana vitu vya kutosha. Haleluya. Unakosa mambo. Hudhuria hii mikutano. Ng'ang'ana. Na majirani wa maeneo haya nimewaambia kesho pale. Kesho tuna somo moja matata linaitwa Ivunje Kambi. Njoo takueleza kambi ni nini, kwa nini ivunje, sifa za mtu aliyeamua kuvunja kambi. Patamu hapo, tukutane pale kwenye mwembe, kanisa liko pale. Nipe wimbo wa kuabudu. Kesho naanza hapo. Na itavunjika kambi, lazima ivunjike. Na bila kuvunjika kambi uhami, hata uombee uwekee na miguu na masikio. Kuna mambo mengine atakuwa uvunje kambi tu, mambo yaishe. Kesho njoo tuvunje kambi. Nipe kawimbo kifupi. Sogea mbele tuombe, sogea. Kwanza leo wamesema tunaombea wenye vipawa, tuna maombi mengi. Sogea, sogea, sogea. Ehe, simama hapo mwisho, acha nafasi, acha nafasi. Acha nafasi. Ehe, sogea kule nyuma, John, John.
Nikasafiwe kwa damu
Hallelujah.
yako kuitwa, mwambie Bwana nasikia kuitwa. Nasikia kuitwa
Anakuita Yesu. Umeng'ang'ana na dini.
sauti yako we Baba ni safi.
Anakuita. Mikono juu, nyosha mikono, nyosha mikono. Mkutano mzima mikono juu. Hallelujah. Mopasa kara baba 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 baba. Rika pasa terebe. Hori proto pasade. Rika masakara baba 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 baba. Rika pasokoro besandoro bikaraba.
Baba unisafi,
Hallelujah. Amina. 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 Tulia, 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 tulia. Shusha mikono yako, inamisha kichwa chini, fikiri mara mbili mara tatu, hata kama haujali. Leo yupo Yesu anakuhitaji. Tuna maombi ya aina nyingi leo, lakini kabla ya yote nahitaji kumwombea mtu ambaye anasema, mhubiri, ninamhitaji huyu Yesu aingie ndani yangu, afanye makao, anipe nguvu ya kushinda dunia. Kama upo unahitaji hayo maombi, unamhitaji Yesu, nyosha mkono wako namna hii na mimi nitakuombea. Asante, asante. Nyosha, usiogope, nyosha, wala usiojiane na mtu. Nyosha, nyosha. Asante, asante, asante. Nyosha, nyosha. Naomba ulionyosha mkono, sogea hapa, sogea nikupe mkono, sogea. Njoo kijana wangu. Rika pasakara baba. Mungu akubariki. Oh Yesu. Yesu, rika masikaraba. Tulia hapo hapo, rika masakatabo. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Haleluya. Hebu watumishi wa Bwana pigeni makofi, mjipongeze wenyewe. Hii ni kazi yenu, na leo mjue kazi yenu sio bure. Haleluya. Bado nakuhitaji wewe, unayemhitaji Yesu, nakuhitaji wewe. Na wale tunaoombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama mpo sogea, ungana na hawa. Kama nilikuombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, njoo ungana na hawa. Maombi tena leo. Njoo nipe mkono. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana binti yangu. Njoo, njoo kama unahitaji maombi. Haleluya. Oh, watumishi wa Bwana naomba tuje hapa nyuma ya hawa watu. Njoo hapa watumishi wa Bwana nyuma ya hawa watu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Bwana. Kule nyuma nyosha mikono kwa hawa, nyosha mikono wote.
Kule nyuma mikono yetu hapa, sisi tuliopita mbele, weka mikono yako miwili kifuani, halafu fuata maneno haya, na kule nyuma vile vile mnafuata haya maneno. Sema, ee Yesu, asante wewe uliyefufuka. Ninaomba jioni ya leo ufufuke ndani yangu, ufufuke kwenye moyo wangu, kwani ukifufuka ndani yangu dhambi inaondoka, dhambi inanyamaza. Naomba Yesu ufufuke ndani yangu. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu, na mkataa shetani na kazi zake zote. Leo natangaza ya kwamba nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, nakataa magonjwa, nakataa laana kwa jina la Yesu, inyamaze kimya. Amina. Tulia, tulia hivyo hivyo. Wewe unayehitaji maombi, sogea hapa, ungana na hawa. Unaumwa nini, ungana na hawa. Wapite watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo tu, tukiwa hapo hapo. Njoo ungana na hawa. Njoo unayehitaji maombi, karibia. Nataka watumishi wafunge njia hiyo. Kama unahitaji maombi, pita mbele haraka sana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Chambogo, naomba panda, panda huku juu. Chambogo, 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 panda huku juu. Sauti kidogo naona inanikataa, sauti yangu inanikataa. Naomba njoo endesha hili jahazi. Naomba umuamini Mungu. Wewe uliyepita mbele unaumwa, wewe uliyepita mbele unahitaji maombi, amini Mungu tunayemhubiri ni mkubwa kuliko babu yako, ni mkubwa kuliko tatizo linalokusumbua. Weka imani, utaona.
Asante Yesu, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Hebu rudia maneno haya tena, sema asante Yesu. Inua mkono wako mmoja juu, sema asante Yesu. Wewe ni mponyaji, wewe ni kila kitu. Kwa jina la Yesu ulitangaza kila mwenye tatizo aje kwako. Wewe ni mbeba mizigo yetu, wewe ni mbeba mizigo yangu, wewe ni mbeba mizigo yangu. Chukua magonjwa yangu, chukua maumivu yote, chukua kila teso. Asante Yesu, na kuamini unaweza, na kuamini unaweza. Tulia hivyo hivyo. Baba Mungu, watumishi wa Mungu sasa tuweke mikono juu yao. Baba mwema, katika jina la Yesu inauliza mkono wako wenye nguvu. Umenenwa kwamba wewe unaweza, umenenwa kwamba wewe una nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa Yawe, nenda kakutane nao kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu wa mzima, kwa jina la Yesu wa mzima, kwa jina la Yesu aliye hai. Hata wale walioko nyumbani, atituma neno la Bwana likawaponye kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pepo, waachie maisha yako, nguvu za kuzimu, nguvu ya ushirikina, nguvu ya mizimu na kuzimu, toka, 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 toka. Achia watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila uvimbe achia, uvimbe achia kwa moto, uvimbe achia kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Roho ya laana toka, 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 toka. Korabasaka, mkono wa Bwana ukuponye, Kamatwa na nguvu ya kuzimu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, ponywa, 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 toka kansa, toka kansa ya ziwa, toka kansa ya kizazi, toweka, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotupiwa, kila roho za mababu na mabibi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Mungu wa utukufu, asante kwa kuwa unaweza. Asante, umewaachilia watu wako, neno lako limejithibitisha kwa kuwa Bwana unaweza, kwa kuwa Bwana uhai milele, na kwa sababu uhai milele umewaponya watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majini, pepo, Maimuna, Nyansura, Makata, Subiani, katika kwa jina la Yesu naipiga hiyo nguvu, napiga hiyo nguvu, toweka, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu kuponya, uponywe kwa jina la Yesu, uponywe kwa damu ya Yesu, vifungo vyote vikuachie, uachiliwe, uachiliwe kwa moto, uachiliwe vifungo vyote, uachiliwe ugonjwa wote, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyenenwa hapa, ambaye amenenwa miaka 2000 iliyopita, bado anatenda kazi hata sasa. Uponywe, iponywe ndoa yako, aponywe mumeo, ponywe mkeo, uponywe, uponywe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tunakushukuru. Pokea utukufu na heshima. Mkutano wote na tuseme amen. Sema tena amen. Hebu piga makofi mengine kwa Yesu. Piga makofi kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa jina la Yesu aliye hai. Okay, baada ya hapa, asante katibu.
Basi wale ambao tumesema tunaombea kwa ajili ya vipawa na karama ambazo Mungu ameweka ndani yao za uimbaji, wapige hatua hapa mbele, waje hapo waimbaji wote wana ndoto zile, tunaachilia mafuta kwa ajili ya wao. Omba mchungaji makamu mwenyekiti uje uombee. Hawa ni sehemu ya huduma yetu ya umoja. Kila tunapokuwa tunakuwa nao watu. Tunatamani mkutano ambao tunaenda kufanya mwezi wa 9 kule maeneo ya Maramba Mawili, muwe kwenye viwango vingine vya uimbaji. Kama mko jukwani, naomba mshuke kama mna hizo ndoto, maana mafuta yanaachiliwa. Mafuta yanaachiliwa. Karibu sana makamu askofu, naenda kuombea, alafu mama askofu Dr. Charles Jangason atakuja kuahirisha mkutano wetu kwa maombi, baada ya makamu kuombea vipawa, karama vifanye kazi. Na tunapokuwa na mwezi wa 9 kule Maramba, tunahitaji kusikia viwango vingine vya uimbaji kutoka kwenu.
Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Ningetamani nimwekee mkono kila mwimbaji, lakini ninyi ni watu wa imani. Amini ya kwamba tunapoendelea kuomba hapa, mkono wa Mungu unaenda kugusa na mafuta yake yatakuja juu yako. Nataka niwaambie ya kwamba mtafika nyakati utatoa sauti yako.